La Kanyerus katika mpaka wa kaunti ya Pokot Magharibi limekumbwa na mkurupuko wa kipindupindu, huku mila na itikadi kali miongoni mwa jamii ya Pokot zikichangia mazingira machafu. Idadi kubwa ya wenyeji wa eneo hilo wamekumbwa na ukosefu wa vyoo vya kujisaidia, kwani matumizi ya choo kimoja kwa familia nzima ni mwiko katika jamii hii isiyoruhusu suala hilo. Hali hii imesababisha serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi na wahisani kufika eneo hilo kutoa elimu kuhusu umuhimu wa usafi.
Changamoto ambayo watoto wamekuwa wakipitia ni kule uoga. Watu wanaogopa kusema pengine ukijenga choo huwezi tumia choo pamoja na mama mkwe, ama huwezi tumia choo, ama huwezi enda choo kama mke mzee akiona. Lakini tumekuja na wameshakubali ya kwamba hii ni jambo la kawaida, ni mambo ambayo yanakuzidi, kwa hivyo unaenda kuyapunguza.
Tafadhali ni clinic. Sisi huwa tunasema ya kwamba tukienda tukitembea katika mambo ya usafi tunafanya mambo yote ya afya. Hatuendi tu saa hizo ati ni mambo ya choo peke yake. Tunataka kuangalia mambo yote ya usafi katika boma.
Hapa Kanyerus location saa hii sisi tumefurahi kwa sababu hatutakuwa na magonjwa kama ile ya kuhara damu ama kutapika. Hakuna ile ugonjwa ya typhoid tena kiwonya. Hakuna hata ile unasikia kwamba ati mtu anahara damu. Hiyo inaitwa dysentery. Hiyo wamesika.
Maisha yetu ya watoto yetu asipate kukonjeka, maisha yetu asitukonjeke kupima sisi typhoid kwa kila siku siku. Na kitu tena tuve watoto yetu mashule ndio tupate usafi mzuri, watoto yetu apate afya mzuri. Tusike watoto yetu tupeleke shule ndio watoto apate masomo, kesho yake tapata huduma.
Tuingie eneo la Tana Delta.